Isaya 54 mstari wa 14. Emshike mwenzako mkono sasa, mwambie haya maneno. Mwambie utathibitika katika haki. Mwambie nakuhakikishia wewe mpendwa, utathibitika katika haki. Utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu. Sema utakuwa mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, hofu sio fungu lako. Hofu sio sehemu ya maisha yako. Hofu sio jirani yako. Utakaa mbali na hofu. Sema kwa ujasiri, sema hofu sio jirani yangu. Sema sina ujirani na hofu. Sina ujirani na mtu anaitwa hofu. Yaani wewe unaishi mbali na mtu anaitwa hofu. Utakaa mbali na hofu. Na Biblia inasemaje? Sisi hatumo miongoni mwao walio na hofu na kusita sita, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Na hilo andiko ndio linalothibitisha kwamba ni lazima ukae mbali na jirani anaitwa nini? Hofu. Maana sisi hatumo miongoni mwa hao wanaosita sita, wenye hofu ya kufa, wenye hofu ya umaskini, wenye hofu ya madeni, wenye hofu sio watasomeshaje watoto, wenye hofu watakula nini, wenye hofu watavaa nini, wenye hofu na fasheni mpya, wenye hofu jamani sasa itakuwaje? Sisi hatuna hofu. Hatuna hofu. Hatuna jirani anaitwa hofu. Ijapo badilika nchi, bila kujali watu wanayaonaje mazingira yako, bila kujali bahari inavuma kiasi gani, I don't care. Biblia inasema wakati Paulo na wenzake wanasafiri, kulikuwa na tufani mbaya. Watu wakatupa shehena baharini. Akawaambia msiogope. Malaika yule ambaye ni wangu Bwana amemweka kwa ajili ya kusafiri naye amenitokea na ameniambia hatapotea miongoni mwenu hata mmoja, msiogope. Usihofu. Mungu aliyemsaidia Daudi hajabadilika. Mungu aliyemsaidia Sulemani hajabadilika. Mungu aliyemsaidia Hezekia hajabadilika. Mungu aliyemsaidia mzee Mwizarubi hajabadilika. Mungu aliyemsaidia mama Mwizarubi hajabadilika. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shammah, utabaki. Hizo sauti za watu wasioamini jamani, piga kelele kabisa. Utabaki Jehova Shammah, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shammah. Kama unaamini hayo piga kelele. Ahadi zake kwake hazibadiliki, hazigeuki. Alilolisema kwako atalitimiza. Yeye sio kigeugeu. Amini tu, utauona utukufu wa Mungu. Hata kama watu wanakuona kama ndo unakufa kufa, endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Usife moyo, endelea kuamini.